Acha nizungumze Kiswahili yangu. Si ndio hivyo? Mimi nataka kuambia mnataka kurudi sijui kwa bishop sijui nimesemaje. Wale walikosa kuja hapa. Nataka kuona wangapi wamekuwa hapa leo wa kwanza. Haraka haraka niko na dakika 10. Weka mkono juu, mkono juu. Mkono juu. Leo ni, no, siku ya leo ni ya kwanza wewe kufika hapa. Ha. Aha, karibu, karibu. Na ya pili, kama ni ya pili. Aha, iko na wachungaji. Wacha niwaambie, he he. Mimi nimefundishwa, nimekula, nimekunywa, nimeshiba, nimenona, nasikia vizuri. Haleluya. Hii mkutano ilikuwa yetu. Ilikuwa yetu. Kama ulikosa kuingia hapa mapema, hiyo ni makosa. Yendo zungumza na Mungu wako. Umemiss kabisa. Umemiss sana. Tena good for you. Sasa mimi kwa dakika 5 nataka niongee through vile tumesema tunaweza kuamuka namna gani. Kwa maana tulikuwa nazungumza about arise and shine for the light has come upon you. So siwezi kuambia light imekuja, wale watawaambia light imekuja ya namna gani. Lakini mimi nataka kupita through zile vitu tulikuwa tunazungumza. Kama unasikia Kiswahili, kama usikia, uomba Mungu akusaidie, eh? Akusaidie. Kwanza tumesema how do we arise? Tumesema study to prove yourself. Study to be approved. Soma neno ya Mungu, hiyo ni ya namba 1. Namba 2, present your body as a living sacrifice. Tumezungumza habari ya sex all kinds. Inaweza kukuweka chini kwa kiroho. Msikilize, sitaki kuzungumza, nataka muangalie. Niko na dakika 10 na watanitoa hapa kama sijamaliza, please. Wanitoe? Wanitoe? Basi msikilize tukue pamoja. Alafu ya tatu, love God with all your heart, with all your might, with all your inside. Mupende Mungu. Fanya nini? Sasa mimi nitaenda. Fanya nini? Aha. Ya nne. Call upon him.
Muite.
Hey, muite yeye, muite, muite, muite Mungu.
Ndio.
Umwambie vile unasikia. Eh? Aha. Ya namba 5. Find where you are good. Find where you are good to rise. Kwa maana sisi tunajitengeneza yenyewe kuamuka.
Ah.
Tafuta where are you good?
Aha.
Where can you arise? What do you know how to do? Unajua nini? Nini hiyo kitu unajua uamuke? Kwa maana God will not come from heaven and rise you up. You have to help yourself.
Lazima ujisaidie mwenyewe.
You have to help yourself.
Ujisaidie mwenyewe.
We came here this week to help you, but now it is your time
Tumekuja kukusaidia wiki hii, lakini wakati wako wa ujisaidie.
to look into your life,
We angalia maisha yako mwenyewe.
to know where you are supposed to be,
Ni uko wapi, ni mahali gani unafaa
so that you may arise.
ili uweze kuamka.
Hallelujah.
Amina.
Ya ngine tulisema ukiwe na vision, to have a vision.
Uwe na maono.
You know, God is not coming from heaven
Mungu hawezi kutoka mbinguni
to give you a vision. That's why the Bible says that without a vision, Africa is perishing.
kwamba Mungu anasema pasipo maono hata Afrika inakufa tu.
Na wewe ndio kiongozi wa Afrika.
Na wewe ndio kiongozi wa Afrika.
Si ndio hivyo?
Makofi yako wapi? Aha.
Si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Livyo hivyo. Hiyo hiyo.
Wewe ndio kiongozi wa Afrika.
Oho.
Mungu amekuleta hapa ukiwa kiongozi. Ya mwisho kabla sijaondoka hapa, you have, the Bible says in the book of Ephesians, no, Proverbs 18:16.
Aha. Kitabu cha Efeso, kitabu Mithali 18.
Nani ananisaidia haraka haraka twende na hiyo? Amesema nani?
Zawadi ya mtu Humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
Aha.
Sasa ya mwisho, in 5 minutes, I want to let you know that your gift that God gave to you will put you before mighty men.
Yaani Mungu kile alichokupa itakufanya Mungu akupeleke mbele ya watu.
The rising is not coming from the air. Kuamuka haiwezi kutoka mbinguni hapa iteremke hivyo.
Aha, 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 ndio.
Haiwezi kuteremka. Watu wengine wanasema wachungaji, mimi nakufa kwa maana hakuna mtu ananisaidia. Hapana. Zawadi ile uko nayo iko ndani hapa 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 hapo.
Hapo hapo.
Hapo.
Ndio.
Zawadi yako.
Hapo hapo.
The Bible says that in Ephesians, as I close, chapter 4 verse 8. Ephesians 4:8, I close.
Waefeso 4 mstari wa 8. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Aha. Aha.
Akawapa nini?
Pawa.
Vipawa.
Kila mwanadamu, kila mwanadamu. Nimesema kila nani? Kila nani?
Mwanadamu.
Kila nani?
Mwanadamu.
Kila nani?
Mwanadamu.
Alipewa nini?
Aha.
Alipewa nini?
Za
Vipawa kufanya nini?
Akawapa wanadamu vipawa.
vipawa.
Basi neno hili alipaa, maana yake ni kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande za chini za nchi.
Wacha tumalize hapo. Wanadamu, every one of us, God has given us a gift.
Yaani kila mmoja wetu Mungu ametupa zawadi.
Every one of us, God has given you something.
Kila mmoja, kila mtu hapa amepewa zawadi na Mungu.
Whether you are from heaven or the earth,
Kipawa umepewa kutoka mbinguni.
whether from Africa, from heaven,
Haijalishi kama ni wa Afrika au mbinguni.
every one of you, God has given you a gift.
Kila mmoja wetu Mungu amempa zawadi, kipawa.
And as we leave this conversion, kama tunaondoka hapa, kama tunatoka hapa, let that gift come forth.
Kwamba kabla hatujaondoka, wacha hiyo kipawa ije.
Let that gift come forth in the name of Jesus.
Wacha hiyo kipawa ijitokeze.
I command it to come forth in the name of Jesus.
Hey, itokeze. Itokeze.
Wacha hiyo vipawa itoke ndani kwako.
Aha.
Utafute Mungu, yeye ndiye atajizalisha.
Ndi ailete. Itokee.
Yeye ndiye atajitoa.
Ndio.
Wacha hiyo kipawa wewe amekupatia eanze kufanya kazi leo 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 leo.
Aha. Leo, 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 leo. Hallelujah. Leo, leo. Leo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
God bless you.